Karibu Malula TV.
Kuna vijana wanajihusisha kuchukua mabinti, tena mabinti wadogo tu.
Jamii nzima, si kwa Waislamu peke yao. Hili jambo la watu hayo sidhani kama ni sahihi tena kuyaita tena ni mapenzi ya jinsia moja. Hakunaga mapenzi ya hivyo, ni ufisadi wa jinsia moja. Mapenzi sisi tunajua, unapenda watoto wako, unapenda mke wako, kwa mapenzi mengine. Huu ni ufisadi mkubwa sana ndugu zangu. Hata hawa walioanza haka kacheche kalikoanzia alikuwa pengine ni mtu mmoja au wawili, lakini leo alhamdulillah, shehe wangu kumbe anafuatilia taarifa vizuri sana. Kama wanaume 400 na ngapi shehe? 78 wameolewa na wanaume wenzao kwa kipindi kifupi. Ipite miaka 10, 20, kutakuwa na hali gani kama jambo hili halitavaliwa njuga kisawasawa? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tulione hili jambo kuwa ni baya na atuwezeshe kuliepuka. Mimi nimepewa kazi ngumu kweli.
Kwa jina naitwa Asha Saidi Kashaga. Nimesikia vizuri. Tunataka tuelimishe wakina mama ambao ni walezi wa familia ili waweze kujitahidi kuangalia familia zao kwa ukaribu zaidi, ili matukio yanayotokea kwa ajili ya ukatili wa kijinsia sio mzuri. Kwa hiyo jambo hili tunataka kuelimisha kwa ajili ya ukatili wa kijinsia.
Naitwa Mwajuma Kaumo. Swala hili nalizungumzia kwa masikitiko makubwa sana kwa kizazi ambacho tulichonacho hivi sasa, pia na wakina mama. Swala la ukatili ni swala ambalo limetugusa sana wakina mama katika nchi yetu na familia zetu. Kwa hiyo tunaizungumzia serikali iweze kuweka mkazo zaidi kwa swala hili, na sisi tukiwa tumeshikamana ili kufichua yale maovu tunayoyaona katika mtaa wetu, katika mkoa wetu, kwa sababu sasa hivi kuna swala tena limezuka. Kuna baadhi ya watu wameweka labda nyumba yao, wanakusanya vijana wetu, wajukuu zetu. Kuna vijana wanajihusisha kuchukua mabinti, tena mabinti wadogo tu, ni ngono. Mimi nafikiri limetugusa zaidi swala wakina mama wote na Waislamu na wananchi wote wa Tanzania ni kwamba tushikamane kutoa maovu, ndipo tutakapoisaidia serikali na yenyewe iweze kufanya ama kusaidia vitu kama hivi. Tusivinyamanzie, tuvilaani kwa nguvu moja.
Kwa jina mimi naitwa Tatu Salumu. Kuhusu ukatili wa watoto, au sio watoto tu, inawezekana hata kwenye ndoa za kwetu wapo wanawake ambao wananyanyasika. Kwa hiyo jambo hilo halipendezi. Vile vile kuhusu ukatili wa watoto, akina mama wawe makini katika uleaji wa watoto wao. Wito kwa serikali, nilikuwa napenda kama mimi binafsi kuwa wahimize kuhusu jambo kama hili, waweke mkazo na uhakika kwamba itafika, kwa vile hakuna mwanamke ambaye anapendelea jambo kama hili lifanyike.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.